Yaani tunaweka tu kwa mfano tuna exaggerate maumbo yao yanakuwa yani makubwa kuliko au madogo.
Aya, basi liwekwe bukta.
Kwa mfano huyo Jezebel tunaweza akawa amevaa bukta lakini vimguu vyembamba kama spokes za baiskeli.
Liwekwe bukta.
Milonjo. Hiyo tunaitaga milonjo. Huku kwetu Moshi milonjo. Alafu tunamweka manyonyo makubwa huku chini, yani nahisi tumtengeneze tu kama yani kwamba kama Samia awe na maziwa makubwa, kifua kikubwa, yani kama bouncer, alafu huku chini mwembamba, yani kama ufunguo ya gari hivyo.
Alafu avalishwe viatu vikubwa na bukta au avalishwe na ni bukta.
Kama
Alafu viatu vizidi kidogo.
Vile viatu vyake vya mtumbwi vile vitengenezwe vizuri.
Yeah.
Sasa subiri niwape idea ya wimbo.
Mimi utaniua.
Subiri niwape idea ya wimbo ambao utaendana na hayo maudhui. Huo wimbo utakuwa ni ile salamu la michelini
Huo yani Samia.
Inabidi tuwe na kikao kidogo tufanye haya maandalizi then we know how it's gonna go, si ndio? Au
Yeah, yes, you're right. Yeah. Discord. Eti wenye milonjo, wewe at least wewe huna milonjo. Uhuru mwili wako unaeleweka, yani kama wewe una kimwili ambacho ni kimwili kifani hivi kivi.
Yaani Ukombozi eti ndio nimeona Ukombozi anasema pampazi ana Samia anavaa pampazi muda wote ni muharo tu.
Lakini Samia utamfananisha na wewe? Samia anakwambia ni ana mwili kama kabati la nanili la milango minne, haeleweki. Na tena sasa hivi yule yetu kwanza tumvalishe pama, tusimvalishe hata ushungi, anatukosea sana, tumvalishe pama tuki
Yaani mimi ningekuwa Samia ningejiuzuru kwa mambo haya yanayoendelea hivi, ningejiuzuru kabisa kweupe.
Au tumpalishe ka pampasi. Au tumvalishe au tumvalishe pampasi.
kutokana na watoto wadogo. Ah, tukimvalisha pama tutakuwa tumemuonea, yani tumemfanya kama like a baby, yani yule ni mtu mzima sio jitambua, tunamvalisha mbuku
Yaani sasa hivi ngoja niwaambie kitu, niwashauri kitu. Tumvaishe likaptula lake hilo analovaaga, limchupi la kaptula, lakini akitoka kutuchamba tena ndo tunamvaisha sasa Pampers.
ile kaptula, ndio tunamvalisha chupi
Ehe.
na alafu Makonda naona Makonda ningeona tumvalishe short pants, yani ni kile vile unavifahamu vile vikumanina vile vi short pants eh?
Kwa hiyo ina maana atakuwa avae libukta likubwa.
Makonda ndo avae vijinsi vimebana mtako mkubwa, tusimvalishe chupi, yani short pants.
Vile vipatra vile, vile vipatra avae vile, yes.
Yes, yes, yeah,
Na mitako yake mikubwa.
mikubwa yeye na nyonyo nyonyo ndefu,
Ila
Wapi matako makubwa nyinyi? Nyie Samia ana nyashi.
miguu tusimpe, tumpe tu milonjo
Samia ana nyashi.
tumpe milonjo.
ili asiwe proportional.
Samia nyashi hana. Msije mkampatia mtu nyashi na kati hata nyashi ya original.
We Samia tumpe na
Yani hawatakiwi wawe proportional.
Hana nyashi. Samia sasa nyashi anatoa wapi? Hata original hana. Hamna kumpa nyashi.
alafu yule kina kiongozi yule tumvalishe zile
Yaani atakuwa awe amepigwa bapa.
tumvalishe na pajama pajama za kike, alafu tumvalishe tumpake na lipstick.
Pajama tutakuwa tumempa heshima kubwa sana. We mtu avae pajama, we subutu.
Sasa tumvalishe nini kena yule kena unajua ana shobo sana yule.
Avalishwe libukta lake hilo hilo. Atakuwa avalishwe libukta lake lile lile. Mambo ya pajama hapa hakuna. Pajama?
Umeona comment, umeona comment ya highest eti nyashi kama lina chungu.
Hapana pajama. Avae libukta.
Yaani hawa viongozi lazima tuwazalilishe. Unaona?
Avalishwe ushungi Kenani.
Ushungi tutakuwa tumena tumvalishe wigi, tumvalishe bobu
Kenani anatakiwa tu kuvalishwa wigi na kupakwa lipstiki na kigauni, alafu kimbamba kina kimekauka kama tulia.
na brazil. Eh. Alafu Gerson yule sasa tumvalishe.
Yaani alafu hapo si atakuwa mwembamba lakini miguu inakuwa minene kama ya John Cena.
Utaniua. Utaniua.
Jamani, tunaanza saa ngapi kipindi? Maana muda hata mimi nilikuwa sijaelewa vizuri.
Kipindi kitanoga sana kianze mapema.
Eti jamani, tunaanza saa ngapi hicho kipindi?
Saa 2.
Komentini hapo chini, komenti hapo chini watu wetu wa nguvu, wahaini
Tuanzeni saa 2.
Saa 2.
wenzangu, wahaini wengine waseme hapo chini. Haya, wahaini semeni hapo chini kipindi kianze sasa. Yeah, nyie mmemsahau Wambura. Jamani, mmemsahau Wambura. Wambura ni anatupiga marufuku kupiga picha kuna eneo lake tukipita. Kwa hiyo na yule bado tunataka tuishi naye na yeye tumzalilishe. Tumemsahauje kwanza? Wambura sio mtu wa kumwacha hivi hivi naye. Au mmemsahau?
Aya jamani, Uhuru amesema saa 2.
Huyu kasema saa 2.
Ukombozi bubu.
Jamani, lazima mseme saa 2 hiyo ya wapi?
Kinaweza kikaanza saa 2 ya Tanzania, lakini wengine tutakuwa makanisani by then, so hata wengine wakiendelea tutawajoin baadaye labda,
Ah, maana ndo nitaka kujua saa 2 ya wapi.
ila muda mzuri saa 4, for me saa 4.
Kuna mtu hapa akasema kisiwe muda wa PFB.
Saa 4 watu watakuwa washalala, ina maana hata kipindi hakiwezi. Unajua kipindi tukianza muda
Akiwezi kujua kipindi kiwe
Jumapili jioni, yani PFB
umeenda, watu wanakuwa
mapema kiwe.
tunaweza tukamwambia kwamba kaka, leo tuna kipindi chetu, tunaomba muda utafungua kesho live.
wamepumzika.
Tunaongea
Yani ni hivi, nyie mnaweza mkaendelea, afu wengine tutawajoin tu huko mbele ya safari.
Unajua kuongea ni kuelewana. Yeah. Unajua vitu hivi ni kuelewana. Tunaweza tukaongea na brother tukamwambia labda siku ya Jumapili atupe off ili sisi tufanye kipindi.
leo tuna kipindi sanaa kufikisha maudhui yetu kwa serikali haramu, serikali batili, wafiaji, wauaji, watekaji, eh?
Yeah, kwa hiyo saa 2 ni muda mzuri, alafu wakina Samu wakija wanakuta tushaanza, ni mambo ni vuru vuru.
Lele lele.
Tunakuja na fresh energy.
Wakina Kasama watajazia,
Yeah.
wakina Kasama watakaa hapa chini wataptapa watume makopa.
Ambia Bimsumi, ambia Bimsumi mwenzetu, mbona umezeeka hivyo? Kwani unacheza kareti mama, eh? Mbona unalala sehemu nzuri sana lakini uso umekuparama kama makende ya zungu.
Ni Flower panda hapo juu. Sani Flower ndo atakuwa ndo ataanzisha kipindi. Tushampa chochea.
Unamuonea mama mkubwa, unamuonea mama mkubwa.
Sani Flower panda hapo juu tukupe kipindi na wewe hapo. Na wale wako useme uwezi.
Kumchamba Samia muhimu. Sanfaa anaweza, anavyomchambaga kwenye comment anaweza.
Anauliza Mfano anauliza kipindi gani? Kipindi gani jamani? Ndo nafika.
Ndo naambia apande hapa.
Mama mkubwa, kipanda tukwambie, kipindi ni kuchamba.
Na pia watu mnakaribishwa pia kwa mnapanda mnacharaza mnashuka hivyo yani.
Unacharaza, yani unamcharaza mtu mpaka anacharazika kweli kweli.
Watu muandae masudo, muandaeni masudo wa kupanda hapa juu kumcharaza Samia na sauti za AI.
Kumcharaza Samia na watu wake.
Kama mnaogopa.
Yaani mnamcharaza mpaka Lukuvi yupo kaburini, lakini unamcharaza akafie akaendelee kuliwa na mizimu huko, anacharazwa marehemu.
Anacharazwa, yani aachwi. Atuache hata mfupa.
Yaani anacharazwa kwa sababu hata wenyewe anacharaza marehemu aliokufa sasa hivi.
Tena tunaanza na Lukuvi. Jamani hichi
Ila baba alikuwa anadharau yule sijaiona.
kipindi kinachoanza. Kipindi kinachoanza tunaanza na Lukuvi.
Alikuwa anajisikia yule mbwa.
Hichi kweli hichi kipindi tuanzeni na Lukuvi kipindi hichi cha kesho sababu
Tunaanza na Lukuvi, tunamcharaza. Lazima tuanze naye.
Ehe, tunaanza na Lukuvi.
Kwa sababu gani? Hata wenyewe wanawacharaza marehemu waliokufa, oh, walikuwa raia sijui wa wapi, walikuwa wajitambui. Sasa na sisi tunamcharaza Lukuvi, tunamcharaza mtu yoyote ambaye ameshakufa afu ni wa kwao, tunacharaza tu wakaliwe na mtu.
Tunacharaza mpaka afufuke kama inawezekana.
Tunacharaza mpaka wake zao wakiona, jamani, mme wangu, mme wako, mme wako, mme wako, watoto waliokufa,
Yaani tunataka mke wa Lukuvi hichi kilio alichokuwa analia leo alie mara elfu.
mme wako bobo. Yule mama naye mnafiki tu, alishindwa kumshauri mume wake kwamba mume wangu,
Alafu watu alafu hichi kipindi jamani, machozi uwe nani, uwe lele lele, yaani machozi unataka uwe lele lele, kipindi kirekodiwe, yaani kipostiwe huko ma Instagram mawapi huko. Yaani kipindi kiwe lele lele.
yaani tunatakiwa tumcharaze Lukuvi mpaka watoto wake wakiona wakasirike.
Inabidi bloga wetu ajipange yani.
Maana mitoto yake itakuwa ni mitu mizima, lazima itakuwa inaangalia. Kwa hiyo lazima tumcharaze baba yao mpaka wakome, yaani mpaka na wenyewe waseme he, nini nini hiki, na mwingine mtoto kuja vibaka,
Sanfra kashaelewa, Sanfra kashaelewa hilo pindi, kashalielewa hilo pindi.
akicheka tu ujue tayari hivyo. Lazima tuwacharaze hao. Ndio hicho kitu lazima tuweke taarabu, yaani kumbe Sanifaa ashatuelewa, ashaelewa kodi.
Tumeadvance sasa hivi tuna vipindi vingi, maana tunaona yani kila tunachokifanya yani hawatoki, wanang'ang'ania tu huko na bado wanaendelea kufanya upuuzi. Yani tunafanya kila aina, yani kama ni nondo zinapigwa kwa kila lugha, lakini jamani
Wakati nasema wakati PFD anafundisha madarasa
Yaani tutapiga nondo kwa kila style. Juzi tumefanya hii style ya kipindi ikaenda
Sunflower atachapa Kiingereza. Sunflower utachamba Kiingereza my dear, wewe utatuchambia
itaenda hiyo
ikaenda.
Kiingereza. Maana watu wanajifanyaga Kiswahili hawaelewi. Sunflower utatuchambia Kiingereza.
na huku na sisi tunasongesha na taarabu hivyo hivyo, yani mpaka kieleweke.
Si walitaka wenyewe kushindana na Gen Z, ngoja tuwaone sasa.
Dai se, yani kwa kweli pindi watu wameshalikubali ndo lishaenda mbele, hilo pindi limeenda kabisa yani.
Jimbo lao la kwenda hilo walitaka wenyewe.
Ah, hiyo imepita hiyo haipingwi.
Tutawanyoosha tu mpaka watasema
Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo Samia eh.
Kuna mtu hapa akasema eti kijora cha buku mbili, yaani lazima lipigwe kijora cha buku mbili.
Ila
Ovyo ovyo kijola cha buku
Ila niwaambie,
Tulimwambia siku zile
kinawatosha.
ila nyie tutakuwa na kijola, tuweni na kijola chetu cha kipindi.
Tulimwambia siku zile anayejiamini apigi kelele, onta watafuta, onta waua. Anayejiamini anaingia front anafanya jambo, anayejiamini aendi sijui Instagram, sijui aendi kwenye mikutano ya hadhara,
Anayejiamini hatangazi.
Anayejiamini apigi kelele.
atangaze, yani anayejiamini apigi kelele. Kama unajiamini unaingia kati tunapigana.
Kaka za buku mbili unajikuta mayele.
Mayele.
Nasema nawe, nasema nawe.
Anayejiamini hapigi kelele, kijola cha buku mbili unajikuta mayele.
Pigi kelele. Mayele.
Na sasa watu namwambiaje, kura nani, kura za kuiba anajikuta Trump.
Wela wela wela.
Jamani, ndo mtangaze hapo rasmi Jumapili, usikose, usipange kukosa saa 2 kamili.
Tunamwambia Samia, eka eka zetu nadhani unazijua, kama unaweza bifu basi katiingia.
Unazijua kabifu basi katikia.
Yaani hapa tuna testi tu mitambo, tuna testi mitambo jamani, vionjo vionjo.
Ukitaka kupigana njoo.
Ukitaka kupigana njoo tuje tukuonyeshe show, onyeshe show.
Samia tutakunyoosha, njoo njoo basi tukuoneshe show. Haya, yani tutamuonesha DJ Mangongo na lile jimbo letu lile la tunasema na yeye kutwa Kigulu njiani, anaenda huku kuomba misaada.
Nasema nawe.
Yes. Eh.
Nimechoka nasema nawe, sema nyingi gumba, maisha yamemushinda, mimi nasaka mabomba na bibiri.
Wazungu wazungu wamemchoka sasa hivi anaenda huku, mara anajibaraguza huku, mara kutwa Kiguru njiani, majirani wote wamekuchoka, maana chumba cha fulani ni wa kwako usoka.
Wewe,
Anashinda kukaa Zanzibar, anahangaika mara sijui ugaibuni, mara sijui wapi wapi, sijui yani tutamcharaza huyu mbwa.
halo,
Yaani kweli ni mroho wa damu, wala sio uongo.
I can't wait.
Ngoja tulinyooshe.
Mwanamke gani mroa damu?
atarudi Zanzibar kwa kuogelea.
Eti jitu lina bleed lakini bado linataka lina bleed lakini bado lina roho, au ameshamaliza kubleed ndio maana linakuwa na roho ya damu.
Ashamaliza yule, miaka si imeenda.
Jezebeli, lazima upige mbizi kurudi kwenu Kizimkazi.
Unajua
Na lazima arudi kweli tena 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 hapa ya tena hatatumia mtungu, atatumia mbizi. Kama juu kuogelea atazama, anataka kupima maji kwa kidole.
Laiti anatuambia, Laiti ametuongezea na kionjo kwamba amechoka, amechakaa.
Ya, na amechoka amechoka.
Oyo.
Sura imemshuka, sura imemshuka kama buti la Wambura. Sura imemshuka kama buti la Wambura.
Yaani alafu tutakuja na ile nyimbo usiyataka mwenyewe kushindana na
Mnitumie na hizo
Kushindana na sisi ha, hivi munono au mwembamba tumsemeni nyinyi.
sisi. Falme angepanga sisi.
Samia umekomaa,
Nitumie hizo nyimbo jamani, mnitumie na hizo nyimbo mjue. List.
Samia umekomaa wewe, mwenzetu unacheza judo.
Halo, halo,
Samia umekomaa wewe, utafikiri unacheza dudo.
Samia unakwato wewe.
Naona mnawapa intro ya kipindi intro.
maana viatu vimekuwa kama mtumbwi, kumbe anakwata.
Kama mtumbu wa vibwengo.
Naona watoto mnatoa intro, intro, intro.
Yeah, tunawapa introduction.
Ayesi anasema kwamba hapa kuna ndugu yetu muhaini mwenzetu anakuambia kwamba misukosuko ya Kei. Samia na misukosuko ya Kei ndio maana amechakaa. Jamani. Hapa anakuambia Leila, hapo Leila hapo
Samia umekomaa wewe, utafikiri unacheza judo.
akikwambia unakwato wewe mwambie sijui na nini na
Nyie na idea nyingine,
Akikwambia umepauka, mwambie sio kwa kupauka huko.
nyie na idea nyingine ya jina au tuite misukosuko ya Kizimkazi, misukosuko ya Bimsumi.
mwenzetu misukosuko ya Bimsumi.
Ehe,
Hapo Leila anakwambia chura anarukaruka. Chura ya Makonda inarukaruka.
ana chura lenyewe, labda chura la Makonda.
Ehe, siku ya Makonda tunamwekea chura na nesa nesa chura. Siku ya Makonda ila alivyo chura.
Chura chura na mambo bwana. Wewe Cutie Maria unaandika, lakini
Maria, oh, jamani unaandika tukumbushane. Chura anarukaruka ya Makonda hiyo. Chura anarukaruka ya Makonda.
ndio tunamwekea nyimbo ya Makonda chura la rukaruka.
Ehe, kina ni kiongozi kwa sababu ni mwembamba sana. Yule tutamwekea yule sisi tutamwekea wimbo gani?
Nimeandika hiyo.
Yule ni mwembamba sana. Yule shida za dunia, acha kulia shida za dunia, yule ana shida za dunia yule.
Yule lazima tumwekee
Acha kulia shida za dunia, hebu tulia, Mungu
shida za dunia, hebu tulia, mwekee huo.
Joyce Wowowo, tunakudai makalio yetu Joyce Wowowo.
atakuangazia.
Hapo sana sana nakwambia kisimi kimetepeta Tanganyika na Zanzibar kimeshindikana kisimi cha pati. Oyo. Oya, yaani lazima watakuwa wanaumia sana. Yaani hizo nyimbo da Maria usije ukazisahau, maana
Haya jamani, tukalale sasa jamani, tukalaleni tujiandae, kesho tena ni siku.
tunalala tunalala gani?
Tomorrow is another day jamani. Mimi najiandaa jamani, naingia
Mnalala mnalala gani? Mmekomboa nchi?
Mnalala
kazini baadaye wapenzi.
kazini tunasinzia hivyo hivyo.
Haya mwaya,
Ah, mami.
Usiku mwema Zaburi, usiku mwema Uhuru.
Asante naye pia. Usiku mwema Uhuru.
haya mkalala, wanaenda kulala walala, wanaenda makazini waende. Mi niacheni ning'inie hapo juu mpaka pakuche.
Jamani, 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 nataka kutushushia live, tujinyonge
Yaani mambo akiwa ameloga na mtu anataka ashushe live, tukuokotie mawe Maria,
au tuanze kumchamba na yeye?
au tuanze kumchamba na wewe?
Ui, mimi mkinichamba nitazimia. Bikizi mkazi ndo kakomaa kazoea kuchambwa.
Tutamwambia alafu ndo ulivyosema tukikuchamba tutazimana, tumekumbuka ule wimbo wa Leila, una hamu nikuseme, tutamwekea Samia na huo hamu nikuseme, nikikusema
Una hamu nikuchambe, nikikuchamba utalia.
Yeah.
utalia, una hamu nikuchambe,
Una hamu nikuseme, nikikusema utazimia.
nikikuchamba utazimia, mkubwa wa kuambiwa, bibi usona macho, sikika wa kukaliwa, una nini cha kilecho?
Wasoko akinitakuicho niache nikae, niko vizuri pembeni, kwa kujishughulisha kwako misikijui, cha kujishughulisha kwako misikioni.
Muda nilopewa. Lakini cha kujishughulisha tunacho kwa Samia, tunacho. Tunacho. Kiduchu tunacho cha kujishughulisha kwa Samia, kwa sababu tunataka atoke madarakani.
Oh.
Cha kujishughulisha kwa huyo bwege tunacho.
Tunamwambia hivi, umesikia Loveness, tuna 50 zetu zinatupeleka mbio alotuamuru Mungu hatuyamalizi kwa leo,
Hizo zinatupeleka mbio, sisi hatuna silaha, kwa hiyo lazima tugombanie serikali. Pia mali kwa leo tuna hamu
hatuwezi kuyamaliza mpaka nchi ikomboleke. Bibie Bimsumi, tuko na wewe mpaka ukate roho, uogopi?
mpaka nchi ikombolani, tuna yeye.
Halo.
Aogopi Bimsumi.
Aje Mungu, pindi pambe hili hatari.
Alafu Mafuri tutamwekea ule wimbo wa pole samaki pole, walivyokupekechua. Mafuri kazi anayo.
Flower, flower ndo mambo yangu. Yaani hapa nimefika mahomeboy.
Mafuri tutamwekea pole samaki.
Mambo ya uswahilini tena, mambo ya uswahili hapa hapa mmenifikisha mahomeboy.
Mafuri pole samaki pole. Pole samaki pole, walivyokupekechua
Pole samaki pole, unanibinua binua, wanambinua binua samaki kwa mchuzi na biringanya, nyie muogopi?
wakakubinua binua. Ya mwogopi.
Halo. Samia anabinua binulia kama samaki.
Mafuri alivyokuwa mweusi wakambinua. Jamani, kuna wanaume wakali wanambinua mtu mweusi kiasi kile. Mafuri ni mweusi oya. Kama uzoni ni mweusi vile, pigilia hizo kende. Ui, oya.
Ehe, Cutie Maria, Mafolo tunamwekea nyimbo hiyo. Mafolo tunamwekea nyimbo hiyo, wanambinua binua kama mchuzi wa biringanya.
Mafuri tunamwekea wimbo pole samaki. Andika hapo.
Mafole tunamwekea huo wimbo, wanambinua kama mchuzi wa biringanya. Mafole,
Unaitwaje?
Nakwambia Leila akasema lazima
andika.
Unaitwaje?
Leila akasema lazima apande juu siku ya pole samaki, inamfaa sana pole samaki pole walivyombinuа binua kama mchuzi wa biringanya.
Huo wimbo ndio unaitwa hivyo? Eh?
Pole samaki sijui.
Hatujui sijui unaitwa pole samaki, sijui unaitweje.
Lakini ukiusearch tu hapo kaandika tu pole samaki, utakuja ni pole samaki wewe unamfaa Mafwele. Unamwambia Mafwele wewe uogopi ulibinuliwa kama biringanya, wewe uogopi kama samaki anachoma na double display pale wimbo wake unapigwa pole samaki pole, wengine wanafuatiana.
Eti inaitwa
Tukiamka kesho lazima tuwe suspended.
kesho wote tunamkia Central.
Kesho kesho. Ah, we don't give a damn fuck kwa sababu hata wenyewe hawajali kuhusu sisi. Ah, yani hapo sijui wimbo wa Gershon na Msigwa tutaendelea kutafuta, bado hatujapata nyimbo zao. Mahe, Msigwa ni mwanaume mbea mbea. Wewe sijui tumwekee wimbo gani wa kumsuta. Yaani wewe ni mbea sana.
Hata nasema nayo unamfaa, nasema nawe.
Hata nasema naye unamfaa eh? Eh, tumsute huyo.
Yaani nasema nawe yule nimechoka nasema nawe, sijui ni nyimbo gani eh?
Tumsute huyo maana ni mbea mno. Na Chalamila na yeye na kile kipara chake kama matako ya
Ah, nimepata. Tutamwekea kinyago cha mpapure.
Chamila na domo lake lile utafikiri Chamila na domo lake lile
Chalamila na domo lake lile kama chapati ya dengu.
domo kama bakuli.
Chalamila na domo lake lile utafikiri picha ya sunflower.
Chalamila na domo kubwa utafikiri bakuli yangu ya kuendea shule ya msingi.
Ana mdomo kama jamvi ana mdomo kama jamvi la msibani, tena msiba wa Lukuvi.
Yaani yule Chalamila kama chaijaba, ni ujue domo lake kama chaijaba.
Na Mulilo naye tusimsahau na yale macho yake kama bana na mlango. Na yeye asisahauliko, utafikiri kipanya kimebana na mlango ndo kinatumbua macho. Ah,
Kwani Mulilo sikapigwa au ile ni AI?
Mulilo mimi sijuzani, I'm not sure kwa sababu juzi nimemwona akiongea akawa anatutishia usalama wetu na tunamwambia kwamba tumuogope na tutamuongezea matako ili atutishie vizuri. Na kwake ni kinara bado tunapajua kwake.
Huyu hapa amesema nani, Hayes amesema Chalamila wimbo wote ule wa dada.
Kuna nyimbo fulani wadada poa, tunamwekea Chalamila wadada poa, yule anapelekwa pelekwa tu, yani yeye anachekacheka kama yeye ameona bia, yeye hata angalia anafanya fanya tu. Huyo tutamtafutia wimbo mzuri sana unaomfaa wadada pia. Kwa hiyo tutapanga hiyo wimbo. Dadeki, watoto nyie mmepinda. Mmepinda kama nanilii. Mnamtukana mtu mzima. Eti bubu anasema cha nanili Chalamila ukimzumu anafanana na sokwe kabisa. Tena ukimzumu kwa ukaribu zaidi anafanana na tumbili wale.
Huyo kachunguzeni, inabidi tuchunguze vizuri. Inawezekana Chalamila na Wasira ni mtu na mwanaye.
Acha usutesute hujakoma wewe kidudu mtu yako yanakushi.
Na kule Chalamila na sura mbaya. Chalamila na sura mbaya kama uchi wa Samia.
Oya, anasema mpaka kama makende ya zungu.
Mm. Na makende ya zungu yameisha. Eh, yule mzee naye tena na
Atakuwa ametepeta kama maneno ya mama aliyekuonyesha watoto usiku.
hivi zungu ana nguvu kweli za kiume. Sasa hivi si amesinyaa
Awe alivyokuwa vile hana. Labda kama anatumia kidole.
alafu anaunga balaa.
Labda kama anatumia kidole, lakini kwa nguvu za kiume hapo anatudanganya.
Zungu naye lilivyokuwa lirefu tutalishonea shifoni.
People goes there for money, lakini not mapenzi.
Pia umesikia Kichimaria na Loveness. Zungu alivyokuwa mrefu tunamchapa tunamshonea shifoni.
Eti Zungu mnampatia wimbo gani? Zungu itabidi tumtafutie. Kuna yule si mkimbizi. Yule si amekimbia kwao, si mtu sio mtoto wa Tanzania, sijui tutamwekea wimbo gani?
Au tumshoneni Cinderella.
Tumshonee kina nini? Tumshonee kisolo zungu afu miguu yake meupe.
Tumshonee kisolo kifupi eti.
Afu kisolo kifupi chenye marinda kifupi.
Akitampendeza bwana. Unajua lile ni lirefu eh. Bora tumshonee nanilii. Tushone nani?
Sasa nani atatutengenezea hizi? Nani atatutengenezea?
Mimi nitamwomba mtu anisaidie chache.
Au tumvalishe tu, sikilizeni, ama zungu tumvalisheni suruali la jeje na kicrop top.
Sasa atakubali. Jeje badi jeje.
Alafu tumvalishe na wigi.
Alafu tunamwandikia you look, alafu tunamwekea wimbo you look good baby.
Tumvalisheni suruali ya jeje na kicrop top alafu tumwekee kama ameweka nani.
You look good. Alafu kiduchu naitikia yeah I know you look good baby kama mdada. Ah, aje utani.
Jamani, tunatangaza rasmi, hayo yote yanaenda kufanyika lini?
Dainet
Siku ni Jumapili, saa ngapi? Saa 2 usiku.
unajua Chalamila anatakiwa tumvalisheje?
Yeah.
Chalamila na vile ni mfupi, anavalishwa kisketi kifupi na ki t-shirt ambacho kidogo kama kinaacha tumbo nje, alafu anavaa lipstick.
Na high heels. Na high heels.
Ehe, Na high heels, yes. Alafu anapakwa lipstick na wigi, anavalishwa na wigi alafu na kope, na kope.
Na miwani, miwani ya njano,
Ah, miwani tutampa brand.
miwani ya njano ya kuchekesha kama ya Eliudi. Yule
Kwa tukimvesha maana tutambrandi.
atakuwa kituko.
Atakuwa brandi.
Yaani ata look weird, ata look weird, yani atakuwa kituko, yani atakuwa kama hivyo mnavyosema sijui sanamu la michele. Okay.
Alafu hii nani AI hapa kwenye live hii inasema uongo. Yani inadanganya kweli, kila saa inatoa message za uongo. Eti sasa hivi inasema eti watu wana discuss, imesemaje watu wana discuss juu huko wanaomba wana request nyimbo jamani.
Jamani, we are not requesting for the music. Tuko hapa kuchamba Samia.
Live inasema sorry, live inasema watu wanaongea Kiswahili huku wana request nyimbo.
Basi tupige. Kwa hiyo tunapiga, tunaomba ndio maana tunasema tunapiga nyimbo ya samaki anajua tuna request nyimbo, tunapanga nyimbo. Ai bana, wenyewe wanaongea tu kitu ambacho hata hakijui.
Kwani hivi Chalamila nani ashai kumuonaga life yake? Chalamila ana matako makubwa
Chalamila ana kaunene fulani hivi, yani akivua nguo inaonekana na mapaja makubwa hata kunizidi mimi.
na matako ana.
Matako anaopa mbali. Ile ana mwili fulani wa unene, yani hata akivaa tight dress inamfit vizuri.
Basi kikatuni chake tutakichora amepigwa pasi na kisketi cha nani cha box.
Awe kama anaenda.
Chalamila.
Manta 24 karibu.
Oh my.
Ah, huyo ana hadhi. Yaani si tu labda wanu wa Samia na kafikiri wanu ule cha Taira kule yule ana hadhi.
Asante.
Manta.
Hata tumdiscuss yeye hapa. Ah, labda wanu wa Samia.